Usika ya Muadh, na kupausia ewe Muadh, la tad'anna fi duburi kulli salatin an taqula allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrik. La tad'anna fi duburi kulli salah, usiache kusema baada ya kila sala, Allahumma a'inni ala dhikrik, ewe Mwenyezi Mungu nisaidie mimi, ala dhikrika, juu ya kukutaja wewe sana, wa shukrika, na kukushukuru wewe sana, wa husni ibadatika, na kuzifanya vizuri ibada zako. Hii ni dua natakiwa uiseme kila baada ya kumaliza sala ya fardh au sala ya sunna. Allahumma a'inni ala dhikrik wa shukrik wa husni ibadatik. Yaseme maneno haya kila baada ya sala. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie, a'inni ala dhikrik, nisaidie juu ya kukutaja wewe, wa shukrik, na unisaidie juu ya kukushukuru, wa husni ibadatik, na unisaidie kuzifanya vizuri ibada zako. Kwa hiyo kufanya haya matendo mema unapokuwa umewafikishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usidhani kwamba wewe ni mjanja sana, akili yako imepevuka sana. Sawa sawa. Hii ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka katika nafsi yako. Hii ni hidaya, Mwenyezi Mungu amekuongoza katika hilo. Kwa hiyo sunna, usiache kumwomba Mwenyezi Mungu akuongezee katika hiyo. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa usia hapa kwamba kila baada ya sala ukimaliza kufanya nyiradi zako, basi muombe Mwenyezi Mungu akusaidie juu ya wewe kuendelea katika kufanya dua na kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini uendelee kuwa ni mja mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na uendelee kuwa ni mja ambaye unazitenda ibada za Allah kwa uzuri zaidi. Na ndio maana hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatufundisha katika Qur'an, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ewe Mwenyezi Mungu, la tuzigh qulubana, tunakuomba usizipondoe nyoyo zetu, baada idh hadaitana, baada ya kuwa umeshaziongoza. Mbembeleze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapo ulipo akuwafikishe uendelee kushikamana na hiyo hali.